A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu Waislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, leo tumeamka salama. Alhamdulillah, tumekuta chakula. Alhamdulillah, tupo katika amani. Alhamdulillah, tumeweza kutembea. Alhamdulillah, tumeweza kutumia mkono. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Katika neema kubwa aliyotujalia Allah subhanahu wa ta'ala kuwa Waislam, tunajua kuwa la ilaha illa Allah, tunajua kuwa Muhammadan Rasulullah, lakini ni amana. Hiyo ni amana na mzigo sio mwepesi, ili tutekeleze maana ya la ilaha illa Allah na tutekeleze maana ya Muhammad Rasulullah. Ndugu zangu Waislam, tupo katika mada yetu walikuwa nasi. Mada ya leo ni mada ya kuhusu kijana, au halaka yetu ya leo ni kuhusu kijana mdogo, sio kijana bal unaweza ukasema ni mtoto ambayo hakuzidi miaka 12 mpaka alivyoondoka duniani. Alinijia babake aka nyumbani akanambia, nataka kukueleza kuhusu mtoto wangu, na huyo mtoto anaitwa Abdullah. Na we mwenyewe fikiria, je, utataka kumzungumzia mbele ya watu ili wapate ibra na mafundisho au vipi? Alhamdulillah, nilivyokaa naye subhanallahi, nadhani tulidondosha machozi pamoja mimi na baba yake si chini ya mara tatu, kwa sababu kisa kilikuwa kwa kweli kimetugusa sana katika nafsi yetu. Kijana, yani mtoto mdogo, toka udogo wake anampenda Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya malezi ya baba na mama, juu ya kuwa na ndugu zake wengine, lakini subhanallah huyu katokea tofauti. Daiman anajitahidi kuhifadhi Qur'ani, anajitahidi yeye ndio kutoa adhana nyumbani, anajitahidi kujipendekeza sana kwa wazazi wake. Subhanallah. Na Allah subhanahu wa ta'ala akimpenda mja wake anampa mtihani. Kaja kuwapa wazazi wa huyu mtoto wetu Abdullah, kaja kuwapa mtihani kuwa huyu mtoto alipata maradhi, na haya maradhi yalikuwa yanaingiliana na mambo ya genetic, mambo ya damu, na ni maradhi ambayo yani yapo very rare, si yani ni very rare, manake ni si haikuwa yasambaa sana duniani, yapo nadra, yani maradhi nadra na hayana tiba mpaka leo. Haya maradhi kila mtoto huyo au mtu yote atayopata haya maradhi, kila anavyokuwa, kila anavyodhoofika katika yani mwili wake, macho yake, masikio, hakadha, mpaka anafikia time ya kuondoka duniani. Wazazi alhamdulillah walivyoambiwa kuwa huyu mtoto kapata haya maradhi, wamemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwani yeye ndio mwenye kujua bora kheri yao ipo wapi. Lakini juu ya hapo wamejitahidi kumpatia na kumtafutia tiba, wameenda kulia kushoto. Almuhim, Allah subhanahu wa ta'ala kakadiria kuwa hakuna yani tiba, isipokuwa wameambiwa wakienda Uingereza, UK, wenda akapata tiba ambayo itamsukuma kidogo katika maisha. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala kawajalia wazazi wake wakapata kupelekwa na serikali kusoma kule na kadhalika, huyu mtoto apate tiba kule ambayo mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atavofikisha amri yake. Kila siku zinavyoenda Abdallah anaanza Yani kusikia panapungua, kutizama, kuona panapungua. Lakini subhanallah, mtoto kule ugenini alikuwa anapenda sana kusali na babake, yani jamaa. Na kuna siku babake kaja karudi, akamwambia baba, mimi nakungojea tusali jamaa. Babake akamwambia mimi nimeisha sali. Basi alihuzunika sana, akasema yani leo nitasali peke yangu. Allahu akbar. Juu ya kuwa maskini kanadhoofika, lakini qiyamu layl alikuwa kila anavyoona wazazi wake wanaamka wanasali, anawaambia kwa nini mnasali usiku? Akisema hii inatukaribisha kwa Allah na kwa sababu tunampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Abdallah akawa kadhalika anaamka qiyamu layl ili apendwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Almuhim, siku zinaenda anadhoofika, akaletewa mwalimu wa kumsomesha Qur'ani mpaka akaweza kuhifadhi juzu nzima, kafurahi. Yeye ndio anang'ang'ania, baba mimi nitoe adhana. Siku za mbele za kabla alikuwa anaweza kutoa adhana vizuri. Siku ambao ameanza kudhoofika, babake anasema hata tunasikia tu Allah, lakini tunafurahi kuwa yupo na Allah subhanahu wa ta'ala. Yule mwalimu alikuwa anamfundisha Qur'ani akaota katika ndoto kuwa Abdallah kahtimisha Qur'ani, kahifadhi Qur'ani nzima. Subhanallah, kamaliza. Yani Abdallah anamwambia kwenye ndoto, mi leo nimemaliza Qur'ani. Basi yule mwalimu akajua kuwa Abdallah hataishi sana baada ya hapo, na complication, maendeleo ya maradhi yakamletea paka kidney, figo lake likawa lina matatizo. Madaktari wanawaambia wazazi kuwa hata tukimfanyia operation tukamletea figo lingine hataishi sana. Hii ni kama vile kusukuma tu mbele siku kadhaa. Sasa hapa wazazi ikabidi wapige simu kwa mashekhe wakubwa waulize, je, tumwache hivi vyaondoke au tujitahidi kuwekea figo lingine? Shekhe yule aliyowajibu, Mwenyezi Mungu amhifadhi, akasema mimi nachoona mwachieni hivyo hivyo amri Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wazazi bado wakawa wanapiga istikhara, mtoto wao anaondoka mbele yao. Almuhim, babake akaona amuulize Abdallah, akamwambia Abdallah kwa sauti kubwa, kwa sababu Abdallah tena alikuwa tena hasikii vizuri. Abdallah, unaonaje eti tukufanyie operation au unataka kwenda kwa Allah? Abdallah akamuuliza babake, si ulikuwa unaniambia Allah ni Karim? Akamwambia ndio. Si ulisema kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni Rahim? Ndio. Akamwambia, si uliniambia kuwa kilichokuwa na Allah ni bora kushinda hapa? Akamwambia ndio. Basi Abdallah akasema, basi mimi nataka kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo ndio mzazi akajua kuwa istikhara yake kuwa ni kumwachia kuacha amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa na mikono ya hapo mzazi ndio akajua kuwa amri ya Abdallah ni kumwachia Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe. Almuhim, wakawa unajua na wasiwasi, mtoto wao anaondoka, kazidiwa. Kwenye siku ile ambayo Abdallah kaondoka, anasema tumejitahidi tuwe naye, lakini Allah subhanahu wa ta'ala katuteremshia yani kama vile sakina. Na kabla ya hapo tulimwaga Abdallah tu, kidogo tunakuomba ruhusa tunalala, ni kama vile kataka kuambia kitu, lakini sauti ilikuwa haitoki. Walivyozindukana tena baada ya kulala kiasi ya nusu saa, na hiyo nusu saa ilikuwa ni kama saa au masaa. Walivyozindukana, Abdallah akawa kaisha ondoka duniani. Katabasam mpaka babake alinionyesha picha ya Abdallah baada ya kifo chake kuwa katabasam, masha Allah. Na alhamdulillah karudishwa hapa Omani, na siku aliyofika kuna manyunyu yaliteremka kama vile ya kumwaga Abdullah, huyu kijana mdogo aliyokuwa kampenda Allah na Allah subhanahu wa ta'ala kampenda na kamkirimu kuwa aondoke kwa khatima kama hiyo. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika husna al-khatima, wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.